Unajua mdogo wangu, hili swala linaonekana kabisa liko serious na inahitaji hatua ya haraka sana ichukuliwe. Haiwezekani kabisa mtu afanye maamuzi bila wewe kukushirikisha, hali ya kuwa mko ndani mnaishi kama mke na mume. Sijui unanielewa? Hii inaonyesha dhahiri shairi wewe hauna umuhimu hapa. Yaani wewe unaishi tu, unatafutiwa sababu uondoke.
Yaani kaka, sio tu kutokuheshimiwa humu ndani, bali hata thamani yangu imeshushwa sana. Yaani imeshushwa kiasi kwamba aibu naanza kuona mimi. Mume wangu ananidharau, shangazi ananidharau. Alikadhalika kuna watoto ambao mimi nimewazidi, ni wa kuniheshimu mimi, lakini pia wananidharau vile vile. Yaani kifupi siko fresh. Inafikia stage kaka, namfuata mume wangu kumwambia matatizo ya hapa kuhusu familia yake. Mume wangu akunigeuzia mimi kibao na kunipiga. Kaka, hiki kitu kinaniuma sana.
Basi hilo swala limeshafika kwangu na nimekuelewa kwa kina. Mimi nitajua nini nifanye. Wao si wanajifanya wandava matembo, wanakuja ndani kwako wanakutawala wewe, si ndio? Mimi nitajua nini cha kufanya. Nitamwambia wewe bwana wako, na ikiwezekana asiponielewa, akijifanya yeye chenjeu, nitafanya cha kufanya, nitakuja hapa hapa. Yaani na mimi nakuja kufanya, wewe sio unaleta utembo, mimi nakuja kufanya usimba humu ndani. Na kusema kweli mdogo wangu, siku hizi sura kabisa inaonekana inakosa nuru. Unakuwa kama mzee wakati mdogo wangu ni kitoto cha 2000.
Ni lazima nizeeke kaka, kwa sababu kila kitu kinanichanganya. Maisha yananichanganya, mume wangu ananichanganya, bado kaenda kubeba mafamilia kijijini yote yamekuja kukaa ndani, pia wananichanganya. Sina mtu yoyote wa kumwomba msaada zaidi ya wewe kakaangu.
Sasa mdogo wangu nisikilize. Wewe hutakiwi kuhuzunika. Hem, tabasamu kidogo bwana. Wewe hutakiwi kuhuzunika. Hilo swala niachie mimi.
Nakuaminia kakaangu, na na imani itakaa sawa, ila yule shangazi yule.
Sasa mimi wacha nielekee kwenye majukumu basi. Nataka niende kazini niangalie mahesabu ya mwezi mzima.
Fabi, ujue nini? Nimeenjoy sana.
Binamu bwana. Usijali binamu. Hata mimi pia nimeenjoy tena sana tu.
Ila binamu ndo umefanya kweli. Tena kweli umeifanya mara mbili yake. Kwa hiyo vipi kuhusu kunioa sasa?
Hilo jambo liko pale pale. Mimi nitaongea na mjomba, kila kitu kitakaa sawa. Ngoja kwanza Ramadhani ipite. Tukimaliza kufunga naongeza mke wa pili.
Sawa. Kwa staili hii ulivyofanya, yaani usiponioa nitakufuata kwako mchana kweupe hadharani. Bora ujuae tu kunioa kabla mambo hayajawa mengi.
Ila binamu. Sasa binamu, mimi nimefunga. Basi wacha nimalizie somo yangu. Haya, baadaye.
Kwa nini siku ile ulivyokuja kwa wifi yangu ukuongea chochote na ulitutazama kwa muda sana?
Niliwatazama kwa sababu mlikuwa mna ugomvi, lakini haikuwa dhamira yangu kuwatazama. Shida yangu ilikuwa ni maji ya kunywa tu.
Na kama shida yako ilikuwa maji ya kunywa, mbona hukusema chochote na ukabaki unanitazama sana mimi? Hivi wifi yangu ni nani yako?
Simfahamu. Nilikutazama kwa muda mrefu kutokana nimejikuta nimeingia na hisia ya mapenzi kwako.
Sawa, kama uko serious na mimi haina shida, ila nipe muda nikaongee na wifi yangu, alafu nitakuletea jibu kama naweza kuja kuhamia kwako au vipi.
Sawa, Muda wowote na saa yoyote utapojisikia wewe kuja nyumbani kwangu. Karibu.
Basi sawa.
Karibu.
Asante, hapa ndo nyumbani.
Karibu kwanza ukae. Ndo hapa ndio nyumbani kwetu. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kundi.
Oh, Kundi. Jina zuri. Unatokea wapi?
Mimi natokea Shinyanga.
He, Shinyanga. Mbona mbali? Kwa hiyo hapo umefikia kwa nani labda?
Mimi naishi kwa kaka mmoja anaitwa Fabi. Omanne Fabi.
Fabi? Basi kumbe ni ndugu. Mimi Fabi ni binamu yangu.
Hii binamu yako kivipi yani? Hebu nieleweshe. Mbona kama unanichanganya?
Kweli Fabi ni binamu yangu huko. Karibu. Jisikie upo huru saa yote muda wote njoo.
Nieleweshe hapo nielewe binamu yako kivipi wakati yule mami wangu na maanisha mjomba wangu peke yangu tu.
Aya, sawa shoga yangu. Utanielewa kidogo kidogo. Muda unavyozidi kwenda utanielewa.
Nazunyaga hapo nimekubali sasa.
Habari kaka.
Salama, vipi? Kwema?
Nafurahi kwa kukuona. Na kitu nataka nikwambie, ingawa mimi nahisi wewe unifahamu ila mimi nakufahamu wewe.
Unaruhusiwa, unaweza kuongea tu.
Juzi hivi karibuni nilimleta mgeni kwako, sijui kama ulimuona. Kwa mapokezi ya mkeo alivyompokea yule mgeni, mimi sikufurahishwa naye kabisa. Inaonekana mkeo ana roho mbaya.
Sawa, nimekuelewa. Shida yako nini labda?
Kwa mimi ninavyokuona naona kama upo sawa, kuna vitu unakosa. Nilikuwa nahitaji ukaribu na wewe.
Sio kwa sasa. Labda next time.
Dada, mwenzako hapa nimekaa nikafikiria, nikawazua, nikapata wazo dada.
Wazo gani hilo kaka yangu?
Yaani nimesuka mpango mmoja huo ukikamilika vizuri ukitiki, tunaendelea kuishi kwenye hili jumba.
Mpango gani huo kaka?
Ule mpango tuusuke hivi, tumshirikishe Kachumbali ili tuweze kukichukua kile kihazina, halafu tukikichukua tuendelee kuishi kwenye huu mjengo, ili tukishtukiwa tumsingizie Kachumbali, yeye ndo katuagiza.
Hii sawa, ni mbinu nzuri kaka. Kikubwa mimi niishi hapa da na kwenye hili jumba kaka, lakini ukikamatwa usinishirikishe, maana unakumbuka umedundikwa midundo, umepigwa kama mwenzio alivyopigwa Kachumbali chumbani na mume wake. Mimi muangaliaje tu saa hizi, kwa sababu nimepata haka ka simu, yaani mimi mwendo wa kuwarekodi tu, kuwarekodi tu.
We dadangu we, umekuja juzi juzi tu hapa mjini, umemiliki simu kubwa kama hiyo, umeipata wapi?
Hii kaka, mimi mwanamke nilikuwa napita zangu hapo kati, mkaka kaniambia naomba namba, nikaambia sina simu, akanipa, nikaichukua. Sasa niache mimi nani?
Anza udangaje.
Hii, kudanga ndo nini? Naenda kukusemea kwa shangazi au nikusemea kwa wifi kukandagule tena?
Wewe kawaambie tu usiwaogopi, dawa yao ipo mazonge na nani na kifimbo.
Ehe.
Simamiana chooni. Au leo mmeamua kuja kuniteka mkanipiga, si ndio?
Mjomba, sisi hatujaja kwa ubaya. Tumekuja kwa uzuri kabisa. Tunaomba urafiki, sisi na wewe tuungane kumkomesha mke wangu Sailata. Na kuna mpango mzuri sana tumeupanga mimi na dada yangu hapa kwa ajili yake.
Kumbe mmeanza kuwa na akili. Haya, niambieni, mmekuja na mpango upi?
Mjomba, kuna shangazi kaja ambalo shangazi yako kaja nalo, ambalo mume wako amelipokea na kulihifadhi ndani ya chumba chenu. Mle ndani ya hilo shangazi kaja kuna hazina yenye thamani kubwa sana. Kwa tulikuwa tunaomba ushirikiano wako, tushirikiane, uichukue ile hazina utupatie tukaiuze, maana ina thamani kubwa sana. Na tukiiuza hela tukipata tunagawana sisi watatu.
Kwa hiyo mule kwenye lile shangazi Kaja kuna kitu chenye thamani kubwa.
Yenye thamani kubwa sana.
Shangazi anachosema kaka yupo sahihi kabisa, yaani hakuongopea hata kidogo, na ndio maana huyu alitoka huko kijijini akaja huko kwa sababu ya kukimbia na hiyo hazina, na sisi hicho ndio kilichotuleta, japo unajua kuwa tumekuja kula daku.
Ila macho yangu yanawaona nyie. Msije mkaniponza kwa sababu mnanijua vizuri.
Nikwambie kitu shemeji yangu. Unajua kuna muda unatakiwa ufanye vitu ambavyo vinakuhusu, lakini pia kuna muda unalazimika kuingilia hata vitu visivyokuhusu kwa ajili ya kuweka vitu vingine vikae sawa. Najua pengine unaweza ukapata utata kwenye kutafsiri maneno yangu, kutafsiri vitu ninavyovitamka, lakini acha niende kwenye pointi. Pointi yangu ni kwamba siwezi kuacha mdogo wangu ananyanyasika na nikiwepo, hata kama ni vitu ambavyo havinihusu. Najua wewe umemuoa mdogo wetu, lakini hatujakuozesha mdogo wetu uende ukamnyanyase. Sijui unanielewa?
Shemeji, ukiachilia mbali kwamba wewe ni shemeji yangu, wewe ni mkubwa kwangu. Naelewa vitu vingi sana kutoka kwako. Naendelea kujifunza kila siku. Lakini kuna baadhi ya wakati kuna vitu vinatokea alafu naanza kujiuliza vitu vingi sana. Hivi kosa langu mimi ni kuoa mapema au kosa langu ni nini? Hii ni ndoa yangu ya kwanza. Kuna vitu vingi napitia kwenye hii ndoa. Najaribu kujifunza lakini kuna wakati naona kabisa mdogo wako ndo mwenye tatizo.
Yaani mdogo wangu mimi ndo atakuwa na shida. Wewe uko unataka kupingana hadi na vitabu vya dini. Biblia inasema mwanaume ataachana na ndugu zake na wazazi wake, ataenda kuishi na mkewe. Na mwanamke ataachana na ndugu zake na wazazi wake, ataenda kuishi na mumewe. Wewe umewakusanya ndugu zako ambao Biblia yenyewe inakwambia uachane nao, umewaleta nyumbani. Na mkeo anakuelekeza unampiga. Si ndio? We tembo Mwakinyo, unayaweza, si ndio? Sasa sikia nikwambie dogo. Maana naona hata jina la shemeji ni kama nakupa heshima kubwa sana ambayo haustahili. Dogo, sikia nikwambie. Yule ni mdogo wangu mimi. Nimezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Siwezi kuruhusu ukawa unamnyanyasa. Hakuna kitendo kimeniuma kama kitendo cha wewe kumpiga yule mdogo wangu. Hii sitakaa nirudie kuiongea tena katika maisha yangu. Naongea kwa makini unielewe na unisikilize vizuri. Next time, I repeat, next time kitaumana. Umenielewa?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Yaani mtoto umekuwa hapa hapa tunakulea wenyewe.
Tunaamua tukuozeshe, tukupe heshima, uitwe na wewe mume. Alafu unakuja kuleta leta mambo ya kipuuzi, unamfanya mtoto punching bag, unajifanya mwakinyo, unampiga piga mtoto. Why are you verification last cable something about, you know?
Wewe jo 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 jo.
Nini mbona unanisumbua wewe?
Ehe. Ulijua labda sitokuona kwamba utajificha. Sisi wauni round kitambo. Alafu nikwambie tu ukweli. Hivi wewe kunifanya mimi kunigeuza chakula cha umbu mimi? Yaani nimekuja pale kwenu nimegonga geti mpaka vidole vikaingia ndani. Ikaona haitoshi kwa sababu ngoja nikusubirie unaweza kutoka hata nje na penyewe hujatoka. Kwani tumekubaliana nini wewe? Tumekubaliana nini? Haya, imefika asubuhi nikapelekwa hospitali nimepata maradhi kama yote. Gono, kisukari, kipindupindu, kifuefuefu, chumvi chumvi, kisukari, kinini, vyote hivyo nimepata maradhi mimi. Na itakiwa mimi nitoe damu. Wewe una akili wewe?
Hii sasa wewe kijana, wewe unataka mbu wakale wapi? Na kati we damu ndio mali yao.
Wewe mshenzi kumbe. Kumbe una akili wewe kumbe eti eh? Kwa hiyo mimi umenigeuza kama chambo pale, si ndio? Sasa sikia tusifike mbali.
Wewe hebu tulia kwanza. Kamwili yako kadogo wako hata maparage hujakula. Damu namtolea nani wewe? Hebu niambie kwanza. Yaani huyo mgonjwa kwanza akisikia wewe unatoa damu, anahamka. Kwanza usinichanganye mimi. Kwa hiyo wewe unasemaje sasa?
Na sio nasemaje, mimi nachotaka hapa ni simu yangu tu. Na sasa hivi sitaki, nataka simu yangu tu hapa sasa hivi, sitaki mambo mengine hapa.
Kwanza kikienda kwa mganga hakirudi. Alafu kingine ile simu ile ilininyang'anya kaka, akasema nafanya umalaya. Nimekuja mjini napata simu kaninyang'anya kaenda kuuza.
Hivi una akili wewe? Kwa simu yangu umempa kakako.
Hiyo nimempa kaka.
Kakako ndo umempa eh? Basi mwambie kakako aje geto.
Hii kwenda ghetto unanitukana. Yaani una hela afu unaniambia nende ghetto.
Basi uje na kakako geto wote. Yaani mimi nakupa simu naenda kumpa kakako. Una akili wewe? Tayari kwanza mpaka dakika mimi natembea hapa basi tu. Natembea na mipira kibao. Sema nimeenda kuitolea, nimeona itoe pale. Wamenipiga ni mibilipu. Unajua mibilipu wewe hospitali ile? Sindano kama la ng'ombe, sindano refu hivi. Mimi unachoma sindano mimi.
Na usinichanganye.
Wewe.
Wewe nikukanda kule.
Ha?
Njoo nikukanda kule nikutoe utumbo huo. Unaijua ngumi ya pua wewe? Zogoshi na leko kandae. Hii jichanganye sasa.
Kandagule. Wewe. Na pale si nimependea nini pale? Si guli ile. Yaani leo mjanja nimeingizwa town. Sema nini? Tutapokutana popote pale shangwe baridi. Alafu mimi ni muuni. Yaani kitu cha muuni akiendi hivi hivi na akili bule bule. Sasa wewe subiri. Wafikiri kufikia 95 sio mchezo. Sisi wauni ambao tulivuka maji kwa miguu. Siwezi yaani simu yangu haiwezi kwenda hivi hivi. Ah, nyauma lakini. Sema nini? Sinifuate. Ah, kumbe imeenda hiyo simu. Anampaje kakaangu sasa? Aje kakake simu. Sawa tu. Hamna noma. Tatoa damu kweli kwa kipindi hiki maana mbwa amenila jana.
Shangazi, nilichokuitia hapa ni jambo moja baba.
Sawa, wewe niambie tu shangazi, hicho kitu ni kitu gani?
Nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu mwanangu Kifimbo. Kifimbo ametamani shule, tena shule yenyewe ya gari. Nikashindwa kusema chochote, nikaona kwanza nikushirikishe.
Sawa, kwani mlipokuwa kijijini tayari ulikuwa umemwandikisha?
Kwa utundu wa Kifimbo sana ilikuwa nasoma. Kifimbo kazi yake ilikuwa ni kuwinda ndege. Yeye na ndege, yeye na mapolini. Alikuwa anawinda ndege, ila tokea aone wenzio wanapanda gari ametamani. Nikaona nikwambie mwanangu, maana mtoto wa mwenzio ni kama wako. Kwa kama itawezekana, shangazi, umlipie na Kifimbo aende huko shule.
Basi sawa shangazi, mimi nitafanya kila hatua mradi aanze kwenda shule.
Basi sawa shangazi.
Sawa, basi mimi nipo ndani.
Sawa.
Haya.
Asante sana.
Sawa, kuwa huru. Hapa ni kwako.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Nipokee simu maana ni mambo ya kazi.
Sawa. Halo baby.
Halo.
Nakuja sasa hivi, nisubiri. Amna dakika 5 tu nakuja mpenzi wangu. Sawa, nakuja.
Ushafika hapo guest? Basi sawa. Nakuja sasa hivi. I love you, nakupenda.
Sasa mpenzi, Wifi amenipigia simu hapa. Ameniambia ana dharura.
Oh. Mbona mapema sana?
Amna, nitakuja jioni, usijali.
Basi sawa, hata mimi pia na dharura. Natoka.
Basi sawa, baadaye.
Hapa leo atanikoma leo. Kwa sasa sijichanganya hata huyo kawaida akaja hapa. Kwanza ataniona kama kapi. Magumba mwenyewe kuachika anakaribia. Hapa sawa.
Hii wifi utu tu nini?
Unavyokuta vitu vya watu unatulia, tu ni tuvipodozi bwana.
Hii machikolo mageni, naomba na mimi nijipake kwanza.
Ujipodoe tu. Hivi vitu ni vyangu, yani mimi ndiyo kontawa wa huu mji. Si nimefika mjini muda. Sio hivyo jamani. Hebu weka. Niangalie mimi kontawa mpaka nimalize. Ndio uone jinsi ya kujipodoa. Unajipodoa hivyo kama mganga wa kienyeji. Ish. Kweli wewe mjini hapa kuhitaji. Ila umeona hata huu msuko ndio suka kwanza.
Hii nimeuona.
Sidhani nimefika mjini ovyo ovyo.
Kwanza umelipia shilingi ngapi huo msuko huo?
Vitu vya gharama hivi. Hivi vitu sio vitu vya kawaida.
Hii wifi, sasa tunapakaje utu? Au ni mimine?
Acha, hebu funga kwanza kundi. Niangalie mimi kontawa ninavyojipodoa. Unaona nimefika mjini leo mimi.
Mimi najua wifi wao unipendi mimi wewe.
Acha.
Nyie mashetani wa kufugwa. Hivi mnapata ujasiri kiasi gani na mnajiamini vipi kwenda kuingia chumbani kwangu na kuchukua vipodozi vyangu kukaa kupaka nyie?
Wifi, si umeniambia utu kwako wewe?
Nawe uo unatulia.
Atulie kitu gani? Atulie nini? Alafu shangazi, ili postiki napaka mimi mdomoni kwangu. Na wewe unachukua, yani ni sawa sawa na wewe kwenda kulala na mtoto wako chumbani. Yaani hapo sijaona utofauti. Hivi shangazi, kila siku tuwe tunagombana, kila siku tuongee jambo moja. Mmeshaona zaidi ya siku tatu tumekaa kimya, basi mmeona hamuwezi kukaa bila kugombana na mimi eh? Bila kunicharua charua hamuwezi. Yaani shangazi, wewe ni hauna akili. Yaani wewe ni mento wa kwanza. Yaani sijui nikufananishe na nani. Alafu bado eti mjomba anataka kuita mke, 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 mke jalala wewe. Mke hajitambui, mke ni zero kichwani, mwenda azimu kabisa.
Unashindwa kuwa hata na stara, unashindwa kujiheshimu wewe binafsi. Kila kitu uelekezwe kama mtoto mdogo.
Jamani, sijawahi kutukana matusi makubwa kama haya tokea kuzaliwa kwangu mpaka leo. Sijawahi kundi mimi kutukanwa. Kwanza nimevurugwa. Unaonaje tumshughulikie huyu? Mbona alikuwa ananizoea?
Nilikuwa nimefunga zipu, ngoja nifungue. Au aka kasimu kangu nionyeshe kama ndo TikTok hii.
Achana na TikTok, hebu tumshughulikie leo. Tumnyooshe leo akae sawa.
Mnataka mumpige nani? Mnataka mumpige nani? Mnipige mimi? Mnipige mimi, nipigeni sasa. Nipige Nipige, nipige.
Ila shangazi umenizoea. Shangazi
Nipige, nimekwambia nipige.